بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 24 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na babu ma jaa fi kathrati alhalif, ay min an-nahi anhu, mlango unaozungumzia makatazo ya kukithirisha yamini na kiapo katika yale ambayo hayahitaji wewe kuapa, basi jiepushe na kiapo katika kuadhimisha jina la Allah subhanahu wa ta'ala na kulitukuza. Tulisoma baadhi ya adilla alizozitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah, tukafikia kauli yake rahmatullahi ta'ala alayhi aliposema: wa fi sahihi عن عمران بن حصين رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. قال عمران: فلا أدري أذكر بعد قرنه مرتين أو ثلاثا. ثم إن بعدكم قوما يشهدون ولا يستشهدون ويخونون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيهم السمن. قوله في الصحيح أي صحيح مسلم، والصحيح أن الحديث في البخاري ومسلم. خير الناس قرني، أي أهل قرني وهم الصحابة. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu walio bora zaidi katika huu umma ni karne yangu, yani ile karne ambayo aliishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa akusudia masahaba wake, yani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba wake ndio watu wa bora katika huu umma. Na hii ni tazkia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kiujumla kwa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakutakuja katika huu umma watu ambao watakuwa wabora zaidi kuliko masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kama ule na watu kama wale au watu kama wale hawatakuwepo tena ila qiyam saa, na wala hawajapatikana watu wabora kama masahaba wa Mtume Muhammad sallam kuanzia kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam, mitume wote waliotumilizwa umma wao, hatuzungumzie mitume hapa, umma wao, hapajatokea umma ambao wametumiliziwa mitume wakawa wabora kuliko masahaba Mtume Muhammad sallam. Ama mitume wao ni wabora, lakini tuzungumzia umma waliotumilizwa kwao.
Hakuna umma katika umma waliopita ambao watakuwa wabora au walikuwa wabora kuliko masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wabora si katika umma huu peke yake, wao ndio wabora katika wafuasi wa mitume wote waliopita radhiyallahu anhum wa ardahum. Walqarnu kullu tabaqatin minan nas muqtarinina fi waqtin. Na qarn hapa kinachokusudiwa ni kila tabaka la watu ambao waliishi pamoja katika wakati mmoja, kwa waweza kuwa miaka 100 au zaidi, muhimu wale waliokaa katika tabaka moja mpaka atakapoisha wa mwisho wao, ili ndo nini qarn. Thumma alladhina yalunahum wa hum at-tabi'un, kisha wafuata katika huu umma kwa ubora wale watakaokuja baada yao. Hapa kusudiwa at-tabi'un, na hawa ni wale ambao walikutana na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, at-tabi'un. Yawezekana kuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yashazaliwa, lakini hakuwahi kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si sahaba, hata akiwa kiumri amemshinda sahaba. Lakini tuseme kwa mfano alikuwa aishi nchi ya mbali, kisha akasikia kuhusu Uislamu akasilimu, bado ataitwa nani? Ataitwa ni tabi'i, sababu hakumuona wala hakukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum wa hum tabi'u at-tabi'in. Kisha karne ya wale watakaokuja baada ya hao waliokuja baada ya masahaba, na hii ni karne ya wale waliokutana na wale waliokutana na masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atba'u tabi'in. Qala Imran fala adri adhakara ba'da qarnihi marratayn au thalathan. Imran asema sijui Mtume sallama alitaja baada ya karne yake karne mbili au tatu. Na kuna hadithi ya Ibn Mas'ud kuwa karne zilizotajwa ni mbili baada ya ile ya Mtume sallam, yani at-tabi'un wa atba'u at-tabi'in. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja hali mbaya ya baadhi ya wale watakaokuja baada ya hapo. Thumma inna ba'dakum qauman, kisha baada yenu kuna watu watakuja. Na hii ni katika dalili za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu haya aliyozungumza yakawa kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yashhaduna wala yustashhadun, yashhaduna ay shahadata zur, sababu lao kama ingelikuwa ni shahada ya haki wasingesimangwa. Bimaana yawezekana mtu kutoa ushahidi kabla ya kuambiwa toa ushahidi. Kwa mfano ameshuhudia jambo bila ya yule mwenye haki kujua, na ni haki yake, ikawa kunyamaza kwake yule mwenye haki atadhulumiwa. Kwa hiyo akajitokeza akasema kuwa mimi nashuhudia hili jambo. Kwa nini? Sema niliwasikia wakizungumza, lakini wao walikuwa hawajaniona kuhusu hili jambo kuwa haki ni ya mtu fulani. Nilikuwa napita nikawasikia wazungumza. Sasa huyo mdhulumu mwenzake. Kwa kama huyo hawezi kutajwa kwa ubaya, kwa sababu gani? Ameshuhudia shahada nini ya haki. Na hivi ndivyo wanavyoeleza ulama. Lakini hapa wakusudiwa yashhaduna ay shahadat al-kadhib waz-zur, washuhudia shahada ya uongo. Wala yustashhadun ay la yutlabu minhum ash-shahada lifisqihim, Au listikhfafihim biamriha wa adami taharrihim as-sidqa, ni watu ambao hawaambiwi watoe ushahidi kwa sababu ya ufiski waliokuwa nao, yani hawastahiki hata kutoa ushahidi, lakini watatoa ushahidi sababu wao wachukulia shahada ni jambo sahali kwa wao, wala hawana tahari na kuchunga sana katika jambo la shahada. Na hili lipo hata katika asri hii ambayo tuishi sisi. Kuna sehemu za koti, mimi nazungumzia kwa mfano, kuna koti kule Hadramaut, kuna watu wakaa nje kibaruani, yuko kazi yake kutoa ushahidi tu, yuko kibaruani, una shahidi, sisi tuko hapa. Waingia pale ndani wa hapa, wako tayari kwa hapa. Kisha eti akitoka akipewa kile anachopewa kwa shahada ya uongo aliotoa pale ndani, enda kununua mtele agawanye. Aona akishagawanya ule mtele, basi ashatoa kafara ya kiapo cha urongo alichokizungumza pale ndani. Wallahi ma yakhafuna Allah, mwana mtu hamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala, atoa shahada ya uongo bila kujali. Hawa ndio anaowazungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa watakuwepo watu kama hao. Na hili si hapa tu, hili latokea hata katika mambo mengine ya kheri. Na nyinyi mwafahamu haya yakitokea. Kwa mfano, niwape mfano hai. Najua mfano hai saa nyingine waudhi watu, lakini mfano, hebu chukulieni huu msikiti wa Mulla huu jirani yetu hapa, na ile kesi yao ya wale watu wakuja. Mimi nimemuona mtu akishuhudia kotini kuhusu ndugu yetu yule Abdul Nasir, asema mimi namjua huyu kama caretaker wa msikiti. Unajua caretaker? Yaani mtu kazi yake kusafisha msikiti, kuangalia taa zile nini, basi yeye asafisha msikiti. Na mtu amekuja akamkuta pale, wao ndo wasimamizi wa msikiti kikweli. Na mtu yozungumza uongo wazi wazi, wala ajali. Shahadatu zur. Na hili jambo kila mmoja alijua, hata yule anayezungumza ajua kuwa mimi ninachokizungumza ni uongo. Uongo mtupu. Na watu wazungumza, wala mtu hajali. Subhanallah. Nitazungumza ukweli na ukweli mtupu. Usema hivyo, sijui hapa nitakachokisema hapa ni kweli na ukweli mtupu. Kadhabun ashir. Kisha mtu amuona azungumza pale uongo mtupu azungumza. Na ndio pale alafu waulizwa maswali na mawakili wengine hawana adabu za kumfanyia mtu shekhe shekhe akaonekana mzuka kuna kama yeye. Aulizwa swali huku, kisha ulizwa huku, kisha rudi ajigonga. Kisha kumbe muongo. Wasikilizaji pale wanaosikiliza ile kesi wa kuangalia tu, huyo ashakamatwa. Huyo ampewa swali hajui ajibu nini, kwa sababu ni uongo. Mtu azungumza uongo wa wazi. Hii ni mfano wa shahadatu zur. Shahada mtu azungumza ajua wazi ni muongo na mtu ajali. Naweza kumwona mtu kesho khatibu wa Ijumaa atolea watu khutba, huyu katika umma aaminika, kisha watu wakaa chini wamsikiliza, katika umma asikilizwa na aaminika. Allahu almusta'an. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi kila ukiona mambo kama haya kisha ukapima na maneno ya Mtume sallam, subhanallah, Mtume sallam Rasulullah haqa, wallahi ni mtume wa Allah bila shaka, sababu yale aliyozungumza vile vile akatokea katika karne zile zitakazokuja tena. Wayakhunun wala yu'tamanun, ay yakhununa man i'tamanahum, huwafanyia khiana wale wanaowaamini. Khiana itakithiri na itazidi. Leo waulize wafanyibiashara wanavyopata tabu katika jambo hili la khiana. Wallahi wakati mwingine naja kuulizwa watu washangana, bwana nitaka kuuliza swali, Hivi yawezekana kwa mtu ambaye aswali swala tano kwa jamaa, tena si ajabu ampata safu al-awwal katika kila swala, na mtu ukimwona mandhari yake ana ndevu zake, amevaa nusu saq, kisha khain, huwaje hii? Sisi tutasoma inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, mbona huyu afanya vituko hivi? Hayategemea ile swala iwe swali vipi. Wengine hutoka katika ile swala, hata ile swala yenyewe ikiwa ni kafara ya kumwombea yeye msamaha wa madhambi anayofanya katika ile swala ni khairi, la lahu wala alayhi, sallallahu alaihi wasallam. Mtu yotoka kwenye ile swala hana chochote, wal iyadhu billah. Pengine mtu yafanya jambo kama hilo, Allahu a'lam, zile swala yoziswali kwa nia gani, Allahu a'lam. Lakini khiana imefikia hali kama hiyo, watu wafanyiana khiana katika mabiashara mpaka watu hawana raha tena kufanya biashara. Unaweza kusikia wewe ukastaajabu sana, kila siku kwazuka njia mpya za kufunga watu ili walipe. Ilikuwa mwanzo shahidi kafa billahi shahida wa kafa billahi wakila, na mtu yampa mwenzake wala ajali, ajua huyu haiwezekani kufanya nini khiana. Ilikuwa ni aibu kubwa sana. Leo imekuwa khain ndio mwerevu kabisa, yule anayefanyia watu khiana yeye mwerevu katika watu wote. Likulli ghadirin liwa, katika riwaya fi istihi yawm alqiyama yuqalu hadhihi ghadratu fulan. Siku ya kiyama hawa makhain hawa watawekewa bendera liwa ya kuonyesha kuwa makhain, tena katika sehemu yao ya nyuma, katika dubur zao tadungwa bendera za khiana. Atembea mtu huko amebeba bendera, kila mtu ajua fedheha mbele ya kila umma kuanzia Adam alayhi salam mpaka atakayezaliwa mwisho, wa kuona yule khain fulan khain, aibu katika mashhad ya siku ya kiyama. Sallallahu alaihi wasallam. Kino khain, Mtume sallam atasema watakuwa wengi watu hao katika hali kama hii, khawana wayakhunun wala yu'tamanun, ay la ya'taminuhum an-nas lidhuhuri khiyanatihim. Na hivi ndivyo ilivyo, itakuwa watu hawawaamini tena kwa kuonekana khiana zao. Fulana nani mimi nataka hivi, wewe tushasikia stori zako, tuna habari zako wewe, da wewe bwana watia watu kisunzi. Mtu aweza kuchukua milioni sijui ngapi za Kenya hapa, kisha huyo kisha kwa nenda tu kotini, civil case, kwambia hiyo itachukua kama miaka kama 10 hivi mpaka ndo sikize. Hujui kama kuna kufa wewe. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun liyawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Na kuna watu wana jur'a mpaka kusema bwana wewe tutaona na kiyama bana. Yani mtu ana jur'a na ujasiri na adhabu ya Allah kiasi hiki, hajali dhulma anayoifanya. Wayakhunun wala yu'tamanun wayandhiruna wala yufun, ay yu'adduna la yu'adduna ma wajaba alayhim bin-nadhri. Naweka nadhiri, naweka nadhiri, kipatikana kadha nitafanya kadha, hafanyi. Naweka nadhiri ya kufanya kadha, hafanyi. Hawatekelezi nadhiri zao, waongo. Kisha ndo pale iwaje naweka nadhiri lakini sifunge siku tatu tu itatosha. Fanya mchezo wewe, fanya mchezo na nadhiri, sio? Uliambiwa uweke tangu na mwanzo, usiweke nadhiri. Nadhiri haiwekwi isipokuwa na mtu bakhili. Hakuna haja ya kuweka nadhiri, hukulazimishwa, ni jambo wajilazimisha wewe mwenyewe. Usiweke nadhiri.
Wewe utaona waweka nadhiri wala hawaitekelezi nadhiri yao. Wayadhharu fihim asiman. Hebu ili illa mwisho jamaa, ili angalieni vizuri. Wayadhharu fihim asiman. Asiman kathratu lahm, ni mtu kuwa na mijinyama nyama mingi, mtu kuwa na mijinyama mingi katika mwili wake. Wadhālika litana'umihim wa ghaflatihim 'anil akhirah, kwa kule kuegemea katika neema za kidunia wakajisahau na akhira, ukaona wamekuwa na mijifuta katika miili yao, wamekuwa wanono kweli kweli. Na sio kila mtu mnene kuwa huyu ni katika hao, la, lakini wengi wao wako namna hiyo. Leo imekuwa tabu. Mi daktari mmoja ananiambia wamefanya mkutano, wameshindwa kujua dawa ya kuwafanya watu wakonde. Madaktari wasema kilichobakia ni kufanya operation na kupunguzwa utumbo. La, hivi leo ukionekana wewe kidogo mwili wako umekatakata hivi, jamaa una mwili mzuri bwana. Kwa sababu gani? Kila mmoja aliye upande wake. Leo imekuwa ni moja katika majanga makubwa, obesity. Haya aliyazungumza Mtume salama huko, wayakthuru fihi musiman. Angelikuwa yakumbuka akhira, akhira yakata manyama bwana. Mauti kila saa ukumbuke mauti na akhira, katika manyama wewe, mpaka mtu akikuangalia una nini, wajijua mwenyewe hali yako. Lakini mtu hataki kusikia mauti yakitajwa, hataki kusikia akhira, yeye afikiria tu leo nitakula nini na kesho nitakula nini. Yatanaam bini'ami dunya wa yansa al-akhirah. Na hii haimaanishi kuwa Muislamu eti asineemeke na qul man harrama zinata Allah allati akhraja li'ibadi wat-tayyibati min ar-rizq, bali Muislamu aneemeka hapa duniani biidhnillah na kesho akhira, lakini kwa njia za sawa. Si kila saa wewe umeshiba tu, shiba tu, washiba tu mpaka wajisahau bwana. Na shibe ikiwa nyingi basi hata Jumatatu na Alhamisi ufungi. Sunna ni sunna kweli, lakini si ujiangalie moyo wako wewe. Uone kama moyo wako wapata dhiki, uone kama moyo wako wapata kiza wewe kila ukineemeka na dunia peke yako isahau akhira. Yatia dhiki kweli. Na wewe jaribu mujarraban, jiangalie ukiwa washiba kila wakati, kila wakati wewe neema tu za dunia na wasahau akhira, mwisho wajiona wazi, mwanzo mwili waanza kufura, wafura ule mwili, maradhi yaanza kukufuata, kila aina ya balaa ya kufuata. Shasikia wajua bwana, vyakula vya siku hizi, vyakula vya siku hizi wewe ala kilo ngapi kwa siku? Hivyo vyakula vya siku hizi. Jamaa hana raha mpaka kila ghadaa mwanzo ajaze ile sinia anaokula amalize yote, kisha mkewe akubali mpaka useme nishashiba, nishashiba, siwezi tena. Ah, sasa unshiba wewe, mashaallah, wewe unshiba sasa. Unasikia mtu bwana akioa unaona bwana ni hizo sambusa na katilesi na nini. Sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio hali aliyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-maana al-ijmali al-hadith: يخبر صلى الله عليه وسلم أن خير هذه الأمة القرون الثلاثة وهم الصحابة والتابعون وأتباع التابعين. Mtume صلى الله عليه وسلم tueleza katika hadithi hii kuwa wabora katika huu umma ni hizi karne tatu, masahaba, tabi'un, atba'u tabi'in. Lidhuhuri alislam fihim, wamekuwa wao ni wabora kwa sababu Uislamu ulidhihiri kwa wao kisawasawa, kwa ushindi. Wa qurbihim min nuri an-nubuwa, na walikuwa karibu zaidi na nuru ya utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa karibu na utume, na kila watu wakisongea mbali ndio hali za watu zabadilika. ثم بعد هذه القرون المفضلة يحدث الشر في الأمة, kisha baada ya karne hizi zilizokuwa bora kutatokea shari katika huu umma.
Watakthuru albid'a watahawunu bishahadati, bid'a zitakuwa nyingi na watu kuzembea na kuchukulia ni jambo sahali kutoa shahada za uongo. Walistikhfafu bil amanati wan nudhur, na watu kudharau jambo la amana na kuweka nadhiri. Watanaumu fi dunya, na watu kuneemeka na dunia. Walghaflatu anil akhirah, wakawa na ghafla na kuisahau akhira. وظهور هذه الأعمال الذميمة يدل على ضعف إسلامهم, na mambo haya kudhihiri kwa wao ni dalili ya kuonyesha udhaifu wa Uislamu wa watu hao, yani dini yao dhaifu, hawakuufuata ule Uislamu namna unavyotakikana kufuatwa. Wa illa lau kama wangelikuwa waufuata Uislamu kisawasawa, basi wangelinyooka katika mambo yao. مناسبة الحديث للباب أن فيه ذم الذين يتساهلون بالشهادة وهي نوع من اليمين. Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni kuwasimanga wale wanaofanya tasahul na kuzembea katika jambo la shahada, na shahada ni nao katika yamin, manake mara nyingi anayetoa shahada hahitajika kutoa yamini, kuapa. Ma yustafadu min alhadith: awala فضل القرون الثلاثة أو الأربعة، فضل يقرن زتات أو أن الصحابة والتابعين وأتباعهم، وصحابة تابعين وليوفوات تابعين. ثانيا ذم التسرع في الشهادة، kukimbilia na kufanya haraka katika shahada ni jambo lililosimangwa. Thalithan dhammu التهاون بالنذور ووجوب الوفاء بها، kusimangwa jambo la kuzembea na kudharau jambo la nadhiri, na kuwa ni wajib juu yake kutekeleza nadhiri. Yule aliyeka nadhiri atekeleze nadhiri yake. Rabi'an dhammu alkhiyanati fil amanati walhathu ala adaiha, jambo la khiana limesimangwa sana, jambo la khiana limesimangwa sana katika Quran na Sunna. Hakuna mahali khiana itakuwa ni jambo zuri, haiwezekani. Ili jambo la khiana haliwi zuri hata siku moja, mpaka yule anayekufanyia khiana pia Mtume salama anayekufanyia khiana kwambia usimfanyie khiana, wa alla akhuna man khanani, katika yale ambayo Mtume salama anasema mimi simfanyii khiana anayenifanyia khiana, kwa sababu hata kumfanyia khiana anayekufanyia khiana pia ni uovu, wewe pia utakuwa muovu kama yeye. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika zile sifa ambazo ni muqabala, fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum, hii sasa ni sifa ya kamal, ikiwa wamfanyia maskhara yule anayefanya nini, anayefanyia watu maskhara. Allahu yastahzi'u bihim, sababu wafanya istihza, sifa muqabala, sifa kamal. Lakini alipokuja kusema faqad khanu Allah min qablu, sema fakhanahum la faamkana minhum, sababu sifa ya khiana haiwezi kuwa kamilifu hata siku moja, hata siku moja. Haifai kumfanyia khiana hata yule anayekufanyia khiana. Sifa mbovu sana, mbovu na imeenea, wallahi yaudhi Sheikh. Sifa mbovu na imeenea kwa watu ambao wengine ndugu zetu waswa, ambia fulani afanya khiana hii, huyu afanya khiana hii, huyu afanya khiana hii. Subhanallah. Waulizeni wafanyi biashara watawaeleza zile khiana wanazofanyiwa. Lau kama hawa watu waweza kuangusha watu, basi wangewaangusha wengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemsimamisha anayetaka. Lakini kuna watu aweza mfanyia mtu khiana mpaka karibia kuangusha biashara yake kwa khiana mtu anaoifanya, lakini Allah husalimisha subhanahu wa ta'ala.
Dhammu at-tan'umi والرغبة في الدنيا والإعراض عن الآخرة, kusimangwa jambo la kuneemeka tu, mtu akawa na raghba yeye na dunia tu akaipuuza akhira. Hili jambo alifanya. Hukukatazwa wewe kula vitu vizuri, kuvaa vizuri, lakini hilo lisikupelekee wewe ukasahau nini? Ukaisahau akhira. Sikupelekee wewe kuisahau akhira. سادسا علم من أعلام نبوته صلى الله عليه وسلم حيث أخبر بالشيء قبل وقوعه فوقع كما أخبر. Alama katika alama za utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ametoa habari za mambo kabla ya kuwa kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yale mambo yakawa kama alivyoeleza sallallahu alaihi wasallam. Haya yote tuliyozungumza hapa katika hadithi yote yamekuwa kama vile alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyote mwayaona kwa macho, yaonekana kwa macho. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.